Wadaiwa sugu wa ankara za maji ambao ni viwanda, kampuni, hoteli, vituo vya mafuta na watumiaji wa majumbani wapo hatarini kupandishwa kizimbani kutokana na kushindwa kulipa madeni yao kwa wakati. Bodi ya Maji ya Bonde la Mto Wami-Ruvu imesema taratibu zote zimekwisha kamilika kabla ya kuwaburuza mahakamani wadaiwa sugu hao, hatua inayokuja baada ya kupita miezi mitatu iliyotolewa kwa wadaiwa hao. Upendo Michael anatufahamisha zaidi.
Maji ni uhai. Huu ni msemo maarufu sana na ulikuja kutokana na umuhimu wa maji katika maisha ya kila siku ya binadamu, ambapo licha ya wengi kuyatumia maji, wamekuwa wagumu kulipia ankara zao. Kutokana na kushindwa kulipia huko ankara, Bodi ya Maji ya Bonde la Mto Wami au Ruvu imeamua kuwashushia rungu la kisheria wadaiwa sugu zikiwemo kampuni, viwanda na hoteli maarufu jijini Dar es Salaam.
Lamada Hotel and Apartments mnaifahamu. Ya pili KB's Hotel iko pale Mwenge. Hawa Lamada ni wale ambao ni sugu kwa maana halisi. Hawa wanafanya makusudi. Tulishawapigia simu mimi kwa simu yangu, lakini bado hawajaweza kuja. Hawa wote kwa ujumla wake tunawapeleka mahakamani kesho kutwa. Utaratibu umeshaandaliwa, mwanasheria wetu ameshaandaa utaratibu, tunakwenda kuwashtaki. Maana ikifika mahala watu kama hawawezi kucomply wao wenyewe, tunatakiwa tuwapeleke mahakamani.
Hii ni hoteli ya Lamada iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo ni miongoni mwa hoteli zilizotajwa katika orodha ya wadaiwa sugu wa ada mbalimbali ya matumizi ya maji. Na hii ada inalipwa kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2009, sheria namba 11 ambayo ni ya usimamizi wa rasilimali maji. Na tumefika hapa kubwa kupata ufafanuzi juu ya swala hilo, lakini wamesema kwamba hawezi kuzungumza kwa sababu mwenye mamlaka ya kuzungumzia swala hilo amesafiri. Katika hatua nyingine, bodi hiyo imetoa mwezi mmoja kwa wamiliki wa viwanda vinavyotiririsha maji taka kuanza kuomba vibali ili wapatiwe ruhusa ya kutiririsha maji hayo.
Watu wenye viwanda au hao wenzetu wenye viwanda kupitia shirikisho lao la viwanda CTI wameomba tuwaongezee muda mpaka tarehe 31 Disemba ili waweze kuanza kucomply au kuomba vibali vya utiririshaji wa maji taka kwenye mazingira. Na hilo nimekubaliana nao, lakini wakumbushe tu kupitia muda huu kwamba tarehe 31 Disemba nako sio mbali. Ikifika imekwisha, tunaanza nao na wenyewe kwenye viwanda vyao.
Bodi ya Bonde la Mto Wami au Ruvu imesema zoezi hili litakuwa endelevu hadi pale ambapo watu watakuwa wanatambua umuhimu wa kutii sheria bila shuruti. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.